Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imesema inafanya kila aliwezekanalo kuhakikisha majeshi ya ulinzi yanazidi kuimarika ili kukomesha usafirishaji wa fedha haramu, uhamiaji haramu na kuepusha matukio ya uharamia ambayo yamejitokeza katika nchi jirani ili kuhakikisha usalama wa taifa pamoja na mipaka yake inabaki kuwa imara wakati wote. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo wakati akihutubia mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamejitokeza kujionea maadhimisho ya miaka 46 ya Jeshi la Wananchi JWTZ yaliyofanyika katika kikosi cha Jeshi la Wanamaji Kigamboni.
Ushirikiano wote huo unalenga kuimarisha usalama katika bahari na hivyo kuliwezesha jeshi letu kuwa na uwezo mkubwa wa kukabiliana na majanga pamoja na matukio mbalimbali yanayojitokeza katika eneo letu kama haya yafuatayo: uharamia, usafirishaji haramu wa watu, uvuvi wa haramu wa kutumia mabomu, uhalifu na vitendo vya wizi katika bandari zetu, uhamiaji haramu na usafirishaji wa watu, usafirishaji na ueneaji haramu wa silaha, ugaidi, utekaji meli na wizi melini, ukwepaji ushuru baharini, uchafuzi wa bahari kwa mafuta na kemikali na usafirishaji wa madawa ya kulevya.
Naye mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange amesema jeshi lake lina changamoto nyingi, lakini litaendelea kutii na kupokea maelekezo mbalimbali ambayo atakuwa anatolewa na serikali. Ambapo pia mkuu huyo ametumia nafasi hiyo kukemea tabia ya baadhi ya wanajeshi kupiga raia, ambapo amewataka kuacha tabia hiyo mara moja.
Kama tulisema, wakati mwingine wanachokozwa, sio kama wakati wote wao ni wachokozi, wanachokozwa, lakini sisi tunahimiza kila siku kwamba hata ukichokozwa lazima wakati wote ukumbuke kiapo chako kwamba wewe ni mlinzi wa taifa hili. Kwa hiyo jiepushe na hali kama hizo. Na wale ambao hawazingatii wanajiingiza katika hali kama hizo, tunawachukulia hatua, tunawashtaki, tunawafunga, tunawafukuza jeshi.
Awali mkuu wa kamandi ya wanamaji Meja Jenerali Said Omari, ambao ndio waandaaji wa maadhimisho hayo yaliyoanza Agosti 26 na kufikia kilele chake Septemba mosi, amesema amejitahidi kuonyesha baadhi ya zana walizonazo ili kutoa uelewa wa kazi za kikosi hicho kwa wananchi wake.
Kama tunavyojua, majukumu ya kamandi ya wanamaji ni kulinda bahari. Kwa hiyo nina hakika katika wiki hii tumepata fursa ya kutosha ya kuona namna wanajeshi wanavyoweza kufanya kazi baharini. Lakini nakuhakikishieni tulichoona ni kidogo tu, lakini uwezo wa kufanya ni mkubwa zaidi kuliko tulivyoona.
Baadhi ya wananchi waliofika Kigamboni wamesema imewapa faraja kuona namna ambavyo jeshi hilo lilivyo na vifaa imara na vya kisasa.
Maonyesho mengine ya mwaka huu ambaye ingeboreshwa zaidi, kwa sababu najua si wazee tunapenda kuangalia nyinyi vijana sijui mnafanya kitu gani. Ndio, lakini tungependa mboreshe zaidi huduma. Ndio.
Ni kitu gani ambacho wamekiona leo kwa macho yako?
Nilioangalia nimeona tu vijana wale waliokuwa wakicheza wanapiga piga vigai, ngumi na nini, na wale wanabinuka binuka.
Hayo ndio maadhimisho ya miaka 46 Jeshi la Wananchi Tanzania, ambapo leo hii inafikia kilele na watu mbalimbali wamepata nafasi ya kufika hapa na kujionea shughuli ambazo zinatolewa na jeshi hili. Nikiripoti kutoka katika maadhimisho haya, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Serikali ya wilaya ya Kinondoni imeagiza kubomolewa kwa kuta za nyumba zilizokwamisha ujenzi wa barabara ya wananchi wa Mbezi Jogoo na kusimamisha shughuli za ujenzi wa mwekezaji aliyehamisha mto Mbezi eneo la Kawe, akilazimisha kupata eneo la kujenga kama hatua ya kunusuru maisha ya zaidi ya wakazi 200 wanaozunguka mto huo, hususan nyakati za mvua. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Jordan Rugimbana ametoa agizo hilo katika ziara yake aliyoelezea kuwa ni kubaini na kutatua kero za wananchi, ambao kwa upande wa wakazi wa Mbezi Jogoo walimuelezea ubinafsi usiojali maslahi ya wananchi na taifa uliopo miongoni mwa watumishi wa manispaa hiyo.
Viongozi hatuwajibiki kwa mujibu wa sheria, bali tulio wengi tupo kimaslahi binafsi na bila kuacha umimi na usisi, matatizo mengi hayatakwisha katika mitaa yetu na sehemu nyingine tunazoongoza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunajitahidi kuwashirikisha wananchi katika maamuzi ya kutafuta na kuleta maendeleo ndani ya mtaa wetu ili kuepusha migongano ya kati ya wananchi na serikali yao. Malengo yetu ni kuhakikisha ndani ya miaka 5 mtaa wetu uwe ni mtaa wa kutolea mfano.
Sisi wananchi tunaweza kuwa tuna matatizo, tunapanga habari zetu katika vikao vyetu, tunapeleka kuanzia sijui kwenye tawi, tunapeleka mpaka kwenye serikali za mtaa, lakini inapofikia kama labda kwenye kata kama vile Kawe au tarafa, inakuwa matatizo sana mpaka kurudi jibu.
Bwana Rugimbana akiwa katika mto Mbezi eneo la Kawe Darajani uliofukiwa kwa zaidi ya robo tatu yake kinyume cha sheria za hifadhi ya mazingira, amesema serikali haitavumilia wachache kusababisha kero kwa taifa kwa ubinafsi wao.
Na nitaviagiza pia vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na vyenyewe pia vichukue hatua ya kusimamisha mpaka serikali itakavyosema vinginevyo. Kwa hiyo wananchi, mtakapoona kuna shughuli zinaendelea, basi mtuarifu na sisi pia tuweze kumshughulikia huyo anayeendelea wakati ambapo tumeamua asimame mpaka tutakapotoa jibu.
Katika maelezo ya awali ya wakazi wanaozunguka mto huo, wamemuelezea mwekezaji huyo kuwa sugu wa kukaidi maagizo ya vyombo vya kitaifa likiwemo la Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC lililomtaka kusitisha shughuli zake na kurejesha mto huo katika hali yake ya kawaida, huku akitumia vyombo vya dola kutishia wananchi wanaojaribu kulalamikia kero hiyo.
Mto umehamishwa na maji kutoka baharini yanarudi tena darajani, kiasi kwamba ni hatari kwa viumbe wanaokaa hapa ambao sasa hivi hawapo tena kulingana na hii hali unavyoiona hapa. Na wanaohusika na hili swala tumeshawalalamikia mpaka sasa hivi, ndio DC amekuja hapa kwa ajili ya kutusaidia lalamiko letu.
Taarifa za ofisi ya ardhi manispaa ya Kinondoni zinaeleza kuwa mto huu umeathirika kwa zaidi ya robo tatu kwa kujenga eneo la makazi, hali inayohatarisha mazingira na maisha ya wakazi wanaozunguka mto huu. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la mto huu, eneo la Kawe jijini Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.
Watanzania wameshauriwa kuhakikisha hawa wachagui viongozi wala rushwa na wanaotanguliza mbele maslahi binafsi, wababaishaji na wasio na sifa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Oktoba mwaka huu. Kutoka Shinyanga, mwanahabari wetu Stephen Wang'anyi anaripoti.
Ushauri huo umetolewa na makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini TEC, Askofu Norbert Mtega katika sherehe za Jubilee ya kutimiza miaka 25 ya uaskofu ya askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la Shinyanga Mwashamu Aloysius Balina zilizofanyika katika kijiji cha Ibadakuli nje kidogo ya mji wa Shinyanga. Askofu Mtega ambaye pia ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Songea amesema kwa sasa nchi imekumbwa na kundi la wanasiasa wasio waaminifu wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao, na hivyo kuwatahadharisha wananchi kuwa macho na kuwachagua viongozi waaminifu na wenye kuifia nchi na kulinda amani iliyopo.
Mbalimbali vya kichungaji na vituo vya malezi katika jimbo la Geita. Mungu alipoona kwamba umetenda yote vizuri na umejitahidi, akakuhamishia hapa Shinyanga. Na Shinyanga kwa macho yetu tunaona kazi ulizofanya, sio tu kuweka tena miundo mbinu, bali umeweka pia misingi ya kichungaji, hasa katika kushirikisha waumini walei katika nyanja mbalimbali.
Mgeni rasmi katika sherehe hizo, Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa amesema serikali inatambua na kuheshimu mchango mkubwa wa maendeleo anaoutoa Askofu Balina katika sekta za elimu na afya, na hivyo kuwataka viongozi wengine na waumini wa kanisa hilo kuiga mfano wake ili kuharakisha maendeleo nchini.
Nikakumbuka na kugutuka kwamba yeye sio tu mkuu, yeye ni kuhani mkuu. Kwa hiyo nasimama mbele yenu sio kama mkuu wa chuo cha Dodoma, bali ninasimama kumshukuru sana sana kuhani huyu mkuu wa Dayosisi ya Shinyanga. 25 ya utumishi wetu. Jubilei ni nafasi ya furaha na kushukuru zaidi. Napenda kumshukuru Mungu zaidi kwa matunda ya kazi ya utumishi wangu katika kipindi hiki cha miaka 25 ya uaskofu wangu. Utumishi wangu ulianza katika jimbo la Geita mwaka 1985. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru wazazi wangu, hasa mama aliyeko hapa, kwa malezi mazuri walionipa.
Nikiripoti kutoka Shinyanga, mimi ni Steven Wang'anyi wa ITV.
Jeshi la polisi katika kanda maalum ya Tarime na Rorya limeviagiza vyama vya siasa na wagombea wa nafasi mbalimbali za kisiasa katika uchaguzi wa Oktoba 31 mwaka huu katika mkoa huo wa kipolisi kuepuka vitendo vyovyote ambavyo vitasababisha kukosekana kwa amani na utulivu wakati wote wa mchakato wa zoezi hilo. Agizo hilo limetolewa mjini Tarime na kamanda wa mkoa huo wa kipolisi wa Tarime na Rorya, kamishna msaidizi Constantine Masawe, wakati akielezea namna ya jeshi lake lilivyojipanga kukabiliana na vitendo vya uvunjifu wa amani wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu.
Pia sisi jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale wote watakaovunja sheria zinazohusiana na swala la uchaguzi pamoja na zile za nchi kwa ujumla, basi watachukuliwa hatua za kisheria bila upendeleo wa aina yoyote ile. Lakini pia sisi jeshi la polisi tunategemea kwamba wanajamii kwa ujumla wao wataheshimu sheria na taratibu zote zinazohusiana na swala zima la uchaguzi. Tungependa kuwashauri kwamba waepuke kutenda vitendo vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani.
Watumishi wa serikali wanaopatiwa vifaa vya kufanyia kazi wametakiwa kuvitumia vifaa hivyo kwa matumizi husika na wala si vinginevyo. Kwa habari zaidi, mwandishi wetu Alisante Mkumbo anaripoti.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Parseko Kone ametoa agizo hilo wakati akizungumza kwenye hafla fupi ya kukabidhi pikipiki 26 kwa waratibu elimu kata wa halmashauri ya wilaya ya Iramba. Dr. Kone amesema watumishi wengi wa serikali wamekuwa wakitumia vifaa vya serikali hasa pikipiki na magari kwa matumizi yao binafsi badala ya kuvitumia kuleta maendeleo ya nchi.
Tutawakabidhi pikipiki, ni kifaa tu cha kufanyia kazi. Sasa sijui kama wewe utatumia hiyo pikipiki kila siku kupelekea mboga nyumbani, kwenda kwenye harusi, kwenda kwenye maziko, ukaacha kwenda kukagua shule. Umepewa ili ufanyie kazi elimu namba moja na kazi ya kilimo namba moja, namba moja, namba moja.
Awali kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Hezron Msule amesema jumla ya shilingi milioni 35.8 zimetumika kununulia pikipiki hizo 26 kwa lengo la kuwarahisishia usafiri wa ratibu elimu kata ili waweze kusimamia vyema utoaji wa taaluma kwa shule za msingi na sekondari.
Waratibu kata 26 wamepatiwa pikipiki ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Nikiripoti kutoka hapa Iramba, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.